Kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wananiuliza feedback ya kile ambacho nilikisema kabla kwamba Diamond Platnumz pamoja na ALIKIBA wote wawili walikuwa na shows kule nchini Kenya plus 254, ilikuwa tarehe 28. Wote walikuwa na show ya pamoja, ila tofauti ilikuwa ni maeneo. ALIKIBA alikuwa kule Eldoret nchini Kenya, lakini pia Diamond Platnumz alikuwa Nairobi, pale Nairobi jijini kabisa, nchini Kenya. So watu wengi walikuwa wanataka kuona feedback ilikuwaje, show zao ziliendaje endaje. Na kuna baadhi ya mashabiki ilifikia hatua, sio mashabiki tu, akiwemo wana mitandao wenye followers wengi huko wakisema kwamba Diamond Platnumz show yake haikufana cause ya kuiposti mapema. Sasa ameiachia siku ya jana na kuwafunga midomo wale ambao walikuwa wanasema kwamba show yake ilibuma, akiwemo mwanadada Mange Kimambi. Show ya ALIKIBA Eldoret ilikuwa ni kuhusu launching ya TLB launch huko nchini Kenya. Kama unavyoiona, that's why ilikuwa indoor. Mtu anaweza kasema eneo ni dogo. Ilikuwa sio show kama shows nyingine ambazo tumezoea, shows za viwanjani. Yeye alikuwa amealikwa tu kwenye uzinduzi wa lounge mpya huko nchini Kenya ambayo inaitwa TLB. Ndo kama hivyo ambavyo naiona, lakini tukio lilifana na kila kitu kilienda vile ambavyo nadhani watu wengi walikuwa wanataka iwe au waliomuita walivyokuwa wanataka iwe. Sasa funga kazi ikawa kwenye show ya Diamond Platnumz pale Nairobi nchini Kenya kwenye tamasha la Oktoberfest. Watu walifurika kweli kweli. Hali ilikuwa kama hivi. Unaweza kuona watu walikuwa ni wengi kweli kweli. Hii ni kutokana na eneo lenyewe. Eneo lilikuwa ni la wazi. Kwa hiyo show ilifana kweli kweli. Baada siku ya jana kuposti video, naona wale ambao walikuwa wanasema kwamba hakujaza, midomo yao kidogo imefungwa, right? Ni kama alikuwa na wajibu hivi kwa vitendo kwamba sikuiposti mapema kwa sababu sikutaka kuiposti. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MADDLO Middle Simba, that's my name. Bye bye till the next time.